Vyama vya siasa Zanzibar vimesema mabadiliko ya tozo mpya ya ada ya usafi yaliyofanywa na kampuni ya Vigors Clean inayomilikiwa na Mfanyabiashara Toufky Salum Turky yana madhara makubwa kwa maendeleo ya sekta ya biashara na utalii visiwani Zanzibar. Hayo yameelezwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, Chama cha Wananchi CUF na chama cha ACT Wazalendo walipokuwa wakizungumza na waandishi wa habari baada ya kampuni ya usafi ya Vigors Clean kupandisha ada ya usafi kutoka shilingi 50,000 mpaka 500,000 kwa mwezi katika hoteli na migahawa visiwani Zanzibar. Katibu wa idara ya itikadi na uenezi Chama cha Mapinduzi Catalina Peter amesema mabadiliko hayo yanahitaji kuangaliwa upya kwa maslahi ya wananchi wa Zanzibar na maendeleo ya sekta ya biashara utalii kabla ya kuanza kutumika Julai mwaka huu.
Niseme hizo ni shughuli za kiserikali zinao watendaji wake wa serikali, lakini pia naamini kuna kanuni na miongozo na sheria za serikali kuu, lakini serikali za mitaa. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinakwenda kutekelezwa ama kutolewa maagizo lazima kitakuwa kina miongozo ya serikali kuu ama serikali za mitaa. Sasa na mimi nimeiona barua hiyo iliyotoka kwenye hiyo kampuni ya ukusanyaji taka na nikaipitia kupitia kwenye mitandao, maana ndiko tunakopata habari mapema kwenye mitandao. Lakini baada ya barua hiyo kuipata, nikasubiri, nikawa nasubiri nisikie kauli za waliopewa dhamana ya kushughulika na hayo majambo ambao ni manispaa au halmashauri. Na nikaona tena kwenye mitandao mkurugenzi wa manispaa akikanusha barua hiyo ambayo imetolewa na hiyo kampuni ya kutoa usafi au huduma ya usafi, akikanusha kwamba yeye hatambui na hajakaa na wadau hao wakapitisha jambo hilo. Kwa hiyo mpaka hapo sisi Chama cha Mapinduzi tunaipongeza manispaa, kwa uharaka wa kuchukua jambo hili na kulifanyia kazi. Ni jambo ambalo limeleta taharuki kwa wafanyabiashara, na wakijiuliza, naamini huko kwamba na wakikaa vikao mbalimbali tangu juzi, itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Lakini wenye dhamana zao kama nilivyosema mwanzo wametake action haraka sana. Mkurugenzi amechukua nafasi hiyo. Sasa nadhani mkitoka hapa kwangu, ndugu wanahabari, mwende kwa mkurugenzi, mtafute mkurugenzi azungumze na vyombo vya habari, wananchi hawa wafanya biashara hawa wanyonge wapate kumsikia. Wanafahamu hawa wafanyabiashara wamekuwa wakimsikia rais wao Dr. Hussein Mwinyi ni muumini wa kupunguza kodi kubwa ili atoe nafasi kwa wafanyabiashara na wanaohudumiwa wahudumiwe kwa ufasaha zaidi. Wamekuwa wakimsikia ama tumekuwa tukimsikia. Sasa kama tumekuwa tukimsikia tena akatokea mtu akawa yeye fundi wa kufanya ya kwake akawa yuko juu ya rais, nadhani sio sawa, sio sawa hata kidogo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa uenezi na habari wa chama cha ACT Wazalendo Salum Bimani amesema wameshtushwa na mabadiliko makubwa ya ada ya usafi baada ya migahawa kutakiwa kulipa shilingi 500,000 baada ya 50,000, wakati hoteli zikitakiwa kulipa shilingi 1,500,000 kwa mwezi.
Katika visiwa vya Zanzibar wengi ajira zao ni ndogo mno sana, na wale ambao wanaanzisha ajira huwa na mitaji midogo midogo, hawawi na mitaji mikubwa, kwa sababu hali ya nchi haiwapi fursa. Hakuna maeneo kama anaweza kukopa na kupata mitaji mikubwa au kupata misaada mbalimbali ya kuweza kufanya biashara mbalimbali. Kwa hivyo hawa wanaokuanzisha haya hoteli ambazo zipo Kwa misingi ya uwezo wao, inapokuja ada kubwa katika suala zima la masala kama ya taka, ni kuweza kuwavunja nguvu na kuweza kuhakikisha kama ile mitaji yao walionayo basi inazidi kurudi chini, na wale watu wawili watatu ambao wameajiriwa ili kuweza kupata kipato na kuweza kuanguka. Ili suala ambalo linalozungumzwa sasa kama hoteli zitapaswa kulipa kutoka shilingi 50,000 za taka kwa mwaka hadi kufikia kwa mwezi hadi kufikia shilingi 500,000 ni kiwango kikubwa mno sana. Panapaswa Baraza la Manispaa la Zanzibar, ambao wao ndio wenye kusimamia masala usafi, wanapokaa na makampuni ambayo wameyapa uwakala kufanya hizo kazi, basi panapaswa sheria ambazo zipo, taratibu zipo, zinaweza kufuatwa na kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha mwananchi mzalendo anapata unafuu. Usafi ni kitu cha mwanzo. ACT Wazalendo tuko mbele katika kuona usafi wa mazingira na usafi wa kila pahala, lakini vile vile tunapaswa kuwasemea watu wanyonge kabisa, ambao hawa ndio walioanzisha biashara hizo hizo ndogo, biashara ambazo zina kodi mbalimbali ambazo serikali inachukua juu yao. Si suala la taka tu, umeme, kodi za leseni, kodi. Kwa hivyo unamuona ule mfanya biashara amekuwa amebanwa katika maeneo mengi kabisa, na matokeo yake yanapokuja kupata sasa ongezeko kubwa juu ya usafishaji wa taka. Hili ni swala tunaomba sana kabisa wanahusika Baraza la Manispaa waweze kukaa chini na kulijadili kwa kina na kuhakikisha wanawaendeleza wafanya biashara, isiwe ni sababu mojawapo ya kuhakikisha biashara zinafungwa. Zanzibar inahitaji kuwa na biashara. Zanzibar hakuna ajira, watu wanajiajiri wenyewe kwa asilimia kubwa kabisa. Kwa hivyo wale wanaoamua kujiajiri, basi patoke msukumo wa kuweza kuwasaidia angalau zile ajira zao na ambazo na wao wanasaidia wengine kuwa katika ajira, wanafanikisha katika kuwatoa watu katika umaskini. ACT Wazalendo inasisitiza kabisa hizi kodi mpya kwa wafanya biashara au hoteli ndogo ndogo zilizowekwa juu ya uzoaji wa taka, basi zinapaswa kujadiliwa upya.
Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mabadiliko ya tozo hizo, mwenyekiti wa jumuiya ya wawekezaji sekta ya utalii Zanzibar ZATI Bwana Rahim Balou amesema haikuwa mwafaka kufanyika mabadiliko ya tozo ya usafi bila kuwashirikisha wadau katika sekta ya biashara ya utalii.
Husika na wazishirikishe na mamlaka husika ili tuweze basically kupata maamuzi ya pamoja bila kuwa kitu cha kushurutisha basically. Kwetu sisi basically ni waje ZATI tujiunge pamoja, kwa sababu hili jambo ni letu sote, na sometimes hata kwa serikali inakuwa vigumu kuweza kudeal na mtu mmoja mmoja. Kwa hivyo kama utajishughulisha au utajiunga na chama husika kwa mujibu wa biashara yako, tunakuwa na sauti moja, tunaweza kuzishirikisha mamlaka zote kwenye meza moja na tukaweza kujadili hili jambo kwa umoja zaidi kuliko ambapo tunaendelea kufanya. Though tunaona kwamba sasa hivi mwamko umekuwa mkubwa na wafanyabiashara wa sekta mbalimbali wanaanza kujiunga na vyama husika kutokana na biashara zao zilivyo. Kwa wale ambao wako kwenye sekta ya utalii moja kwa moja, tunaona kwamba ZATI pia wanaanza kuja kwenye wanachama wao katika chama chetu cha ZATI. Lakini vile vile tunaona kwamba wale wazalishaji pia kuna chama kinaitwa Manufacturing Council of Zanzibar pia wanaenda kujiunga kule. Kuna wale watembeza watalii, kwa hivyo tunawashauri wajiunge na chama cha watembeza utalii wanachoita ZATOGA. Kuna wale ambao wanashughulika na kufanyisha transfers za kumtoa mtalii labda kutoka wakati anapofika mpaka anapofika hotelini kwake, wanaitwa ZATO. Na hivi vyama vyote vinaanguka chini ya chama kimoja kikuu ambayo ni Zanzibar Chamber of Commerce. Sasa Zanzibar Chamber of Commerce huwezi ukawa mwanachama moja kwa moja unless upitie kwenye moja katika hivi vyama kwa muundo wake ulivyo. Kwa hivyo wito wangu mimi kwa wafanyabiashara ni kwamba Wakati tukiungana pamoja inakuwa vizuri zaidi, au inakuwa unafuu fulani unapatikana kwetu sisi sote wafanyabiashara kuweza kujadili na mamlaka husika zilizopo au zinazoongoza nchi na kuweza kufikia mwafaka ambao utakuwa na manufaa kwa sehemu zote, yani kwa mamlaka, kwa wale wanaopewa ile kazi ya kufanya, pamoja na sisi wafanyabiashara.
Mabadiliko ya ada ya usafi yaliyofanywa na kampuni ya Vigors Clean yamezua mjadala mkubwa baada ya mkurugenzi wa baraza la manispaa mjini kueleza kuwa yamefanyika kinyume na sheria na kanuni.